Alichukua mtoto wake wa miezi 3 akamwandaa, akamweka kwenye oven akijua anapika kuku. Jina lake anaitwa Rebecca. Rebecca ameolewa na David kwa miaka kadhaa na wana watoto watatu. Wa kwanza na miaka 13, wa pili na miaka 4 na huyo wa mwisho alikuwa na miezi 3. Rebecca bwana alikuwa ni mgonjwa wa akili wa muda mrefu na alikuwa yuko kwenye dawa. Alikuwa na ugonjwa unaitwa schizophrenia. Siku ambayo tukio lilitokea, waliamka asubuhi kama kawaida, wakanywa breakfast, ilipofika mchana wakala lunch. Katika kuandaa chakula cha jioni, Rebecca aliingia na mtoto wake yule wa miezi 3 jikoni, wakati familia yake ikiwa sebuleni inaangalia TV, yaani mume wake na watoto wawili wale. Haifahamiki kilichotokea, lakini yule mtoto mkubwa wa miaka 13 alikuwa anaitwa Sheila, aliamka akaenda jikoni kuchukua snack. Alivyofika jikoni, alimkuta mama yake ndo amemaliza kumwandaa mdogo wake, anamweka kwenye oven. So ikabidi apige kelele, akaanza kukimbia, anaelekea sebleni. Wakati anapiga kelele vile anasema mama anafanya hiki na hiki, yule mama akawa ameshtuka. Inaonekana kabisa huyu Rebecca alikuwa kwenye psychotic episode, kwa sababu alivyokuwa anamkimbiza huyo mtoto wake wa kwanza Sheila, alikuwa anasema anayeongea pale sio mtoto wake, ila ni jini. Yeye anayeongea pale ni jini ambaye anamzuia yeye asipike. So baba yake akawa amewaweka nyuma, yeye pamoja na mdogo wake, akaanza kuongea na mke wake kwamba please usifanye hivyo, usifanye hivyo. Lakini it's like Rebecca pale alikuwa haoni watu, yeye anaona ni majini ambao wanamzuia yeye asifanye kitu ambacho anataka kukifanya. David akawa amechukua watoto wake akawa amekimbia nao mpaka chumbani, akawafungia kwenye kabati, akampa yule mtoto mkubwa simu, akamwambia pigia simu polisi waje. Yeye akaenda kwenye kitanda chao pembeni, kulikuwa kuna kikabati, ndani yake kulikuwa kuna piupiu. So wakati amemwacha mke wake sebleni, yeye amekimbia kule kuficha watoto na kuchukua ile bunduki. Alivyorudi sebleni, alikuta mke wake yuko na mafuta ya taa anamwagia nyumba, anataka ichomwe, aichome. Akawa hana jinsi, so akawa amechukua hiyo mke wake mara tatu, kampiga mara moja tumboni na mara mbili kichwani, ikasababisha kifo chake pale pale. Baadaye polisi walipofika wakawa wamemwaresti yule baba kwa sababu alimpiga mke wake mpaka walimfungulia mashtaka ya kuua kwa kukusudia, kwa sababu wanasema alimpiga mke wake ile tumboni ambayo ilimfanya asiendelee kufanya vile alivyokuwa anavifanya, lakini akaendelea kuishia hapo, akampiga mara mbili kichwani, ndio hiyo ikamsababishia kifo. Kwa hiyo hakutakiwa kuendelea, ilibidi ampige hiyo moja and then aache. Wananchi baada ya kusikia kwamba huyu baba amekamatwa, alikasirika sana, kwa sababu alikuwa na act kwa ajili ya watoto wake, alikuwa anajaribu kuwaokoa watoto wake. Lakini baadaye kesi ilisikilizwa mahakamani na huyu baba akakutwa hana hatia.